Wakati mwingine yule mwanamke hubadilika kimaumbile na kitabia, sio kupenda kwake, huwa kuna sababu maalumu ambayo kwamba imemtokea. Mfano, kuna baadhi ya wanawake wanapobeba mimba au ujauzito, mimba ile huwa inakuja na mambo tofauti tofauti. Mwanamke yule anapoibeba ile mimba, yawezekana katika tabia ambayo itabadilika kutoka kwake, awe na tabia ya kukuchukia wewe, awe na tabia ya kwamba kila akikuona anaona ni kama ameona shetani ameingia ndani ya nyumba. Sio kupenda kwake, ni kwa sababu ya lile joto la mimba ambayo ameibeba, na wewe ndiyo chanzo na sababu. Kwa sababu ya kukutana na yule mke wako kwenye tendo la ndoa, ndiyo akaenda kuibeba ile mimba ambayo leo inamsababishia mama aloibeba mimba ile kwenda kumchukia mume wake. Sasa wakati fulani huwa linamtokea mwanamke jambo kama hili, na yule ambaye asiyejielewa na kuyatafakari haya, wallahi inawezekana wakati mwingine mwanamume akamhukumu mke wake kwenda kumpa talaka kwa sababu ya kutokuelewa vitu kama hivi. Cha ajabu, anakuchukia wewe akaenda kumpenda ambaye ni shemeji yake, ambaye ni mdogo wako wewe wa kiume. Anapopika kile chakula hawezi kula mpaka yule ambaye ni ndugu yako, ambaye ni mdogo wako, aje akae na yeye ale, akiwa anamwangalia anafurahi, moyo wake umepigwa pasi. Sasa kwa mwanamume ambaye hana akili wala hafikirii, anaweza kusema hapa pana kitu. Iweje huyu mke wangu nimemuoa kwa upendo na heshima na taadhima, anakwenda kumpenda mdogo wangu mapenzi makali, mapenzi ambayo alikuwa anatakiwa anionyeshe mimi, leo anakwenda kumuonyesha mdogo wangu. Tatizo sio lake, tatizo ni ile mimba ambayo kwamba amekwenda kuibeba. Bali chuki yake inafikia kiwango kwenye kitanda ambacho ulichokinunua wewe kwa fedha zako, anaweza kukwambia sitaki nikuone ukilala. Kwa sababu gani? Jasho lako halipendi. Anapopata hisia na harufu ya jasho lako huwa anakereka. Unakwenda kulala chini, unakwenda kulala ukumbini kwenye kochi, na hilo litakwenda ndani ya miezi 9 mpaka azae.